Ibn Jazar TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watazamaji wa Ibn Jazar TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipindi chetu cha leo tunataka kuzungumzia fadhila za kufunga Ramadhani na fadhila za mwezi wa Ramadhani. Kufunga mwezi wa Ramadhani kuna fadhila nyingi sana na kuna hikma kubwa. Miongoni mwa hizo fadhila na hikma ni husulu taqwa, ni kupata uchamungu. Mtu anapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani anapata uchamungu, na ndilo lengo hasa la kufaradhishiwa watu kufunga mwezi wa Ramadhani. Lengo la'allakum tattaqun. Allah anachokikusudia hapa mpaka kutuletea zoezi hili la kufunga mwezi wa Ramadhani kwa muda wa siku 30 au 29 ni kututaka sisi tuwe wacha Mungu, na tutakapokuwa wacha Mungu mafanikio yake ni makubwa sana. Ni kwamba Allah anataka kwenda kutuingiza peponi, maana peponi haingii mtu ambaye si mcha Mungu. Hizi ni huruma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah hataki kumwadhibu mtu. Allah anataka kuwapa furaha waja wake, kwa sababu Allah ni Arhamur Rahimin, ana huruma mno. Kwa hiyo huruma zake akaona atuletee funga ya mwezi wa Ramadhani ili tupate kuwa wacha Mungu, twende tukaingie peponi. Ucha Mungu ni nini? Kwanza ucha Mungu ndio rasul amri, yani ndio kilele ya kila kitu katika mambo ya dini, ndio kilele chenyewe. Alafu pia ucha Mungu ndio mkusanyiko wa kheri zote, kheri zote ziko katika ucha Mungu. Kwa hiyo ucha Mungu ni kufanya mambo ambayo amekuamrisha Allah kwa ajili yake na kuyaacha mambo ambayo amekukataza Allah kwa ajili yake. Huu ndio ucha Mungu. Kwa hiyo Allah akatuletea Ramadhani tukufu ili tupate kuwa wacha Mungu. Hilo la kwanza miongoni mwa fadhila za kufunga na hikma za kufunga. Jambo la pili, kufunga ni kinga inayomkinga mtu na kuingia motoni. Unapofunga kwa ajili ya Allah unajitengenezea kinga wewe ya kutokuingia motoni. Alafu vile vile funga ni kinga na mtu kutawaliwa na matamanio yake akafanya mambo anayotaka, na haswa matamanio haya tunayoyajua haya yanayompelekea mtu kwenda kuzini. Na ndiyo maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia vijana wale ambao hawajaoa, ya mashara shababi man istataa minkumul baa falyatazawwaj, yani vijana ambaye atakuwa na uwezo wa kuoa aoe. Hadithi ikaendelea ikawa mtu ambaye atakuwa hana uwezo basi afunge. Huko kufunga kwake itakuwa ni kinga ya yeye kuingia kwenye mambo hayo ya matamanio ya zinaa, kwa sababu unapofunga unayavunja vunja yale matamanio. Kwa hiyo miongoni mwa faida ni hilo kwamba kinga, miongoni mwa fadhila za kufunga, kufunga ni kinga na matamanio ya nafsi. Kufunga vile vile ni kinga na moto. Unapofunga wewe unajikinga na kwenda kuingia motoni. Halikadhalika Miongoni mwa fadhila za saumu na hikima zake ni kwamba saumu sabilu ila aljanna, ni njia ya kumpeleka mtu peponi. Alafu vile vile saumu itakwenda kumwombea mtu siku ya Kiyama. Mtu unapofunga wewe, hii funga yako ukiifunga kikweli kweli, basi inakuwa ni kafara yako ya madhambi, kufutiwa madhambi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali kadhalika miongoni mwa fadhila za saumu huwa sababu lisaadati fi darain, ni sababu ya kupata furaha katika nyumba mbili. Vipi? Tuangalie hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema lisaimi farhatan, mtu mwenye kufunga ana furaha mbili, yani atapata furaha mbili. Farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza ule wakati anapofungua. Wakati wa kufungua umekaa muda mrefu, hujakula chakula, hujanywa maji, njaa imekubana, lakini wakati ule wa saumu haitwi njaa, inaitwa saumu. Maji, kiu ile, vyote ni saumu. Unapofungua unapata maji safi, unafurahi roho yako, unapata chakula, unafurahi roho yako. Alafu kadhalika furaha nyingine ni farhatun inda liqai rabbi, mtu atapata furaha, mtu ambaye anafunga atapata furaha nyingine ya pili akhira, atakapokutana na Mola wake. Na hii furaha ni kubwa mno, maana hakuna furaha baada ya hapo tena. Furaha ya Allah, kukutana na Allah, kwamba Allah atakupa mambo mazuri wewe ambayo kila mtu anayatarajia. Tena la kusikitisha, mpaka mtu ambaye ni asi anapofanya madhambi, lakini pia anatamani ya kupata pepo, anaitaka pepo, lakini anafanya madhambi hapa. Jinsi hii furaha hii itakavyokuwa kubwa, maana mpaka watu ambao wanafanya mambo ya kwenda kuingizwa motoni, lakini bado wanaitaka pepo na wao pia. Kote mambo yote haya ni kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo kufunga kuna fadhila nyingi sana. Hali kadhalika miongoni mwa fadhila za kufunga ni kwamba as-sawmu manhajun ra'i'un litaghyiri lilamthali walakmal, yani kufunga ni manhaji, yani ni njia ya mtu kupata mabadiliko, mtu kugeuka kutoka kwenye hali fulani kwenda kwenye hali fulani. Yani kama kuna siku za mtu kubadilika, kama anataka kutoka kwenye maasi kwenda kwenye mambo ya kheri, kutoka kwenye mambo ambayo hayamridhishi Allah ende kwenye mambo ambayo yanamridhisha Allah. Miongoni mwa mambo ya kuvuta sigara, mambo ya uzinifu, mambo ya kusengenya na nini, ni katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mtu unakaa kuanzia asubuhi jua limechomoka, alfajiri ile imeingia, mpaka magharibi hujavuta sigara. Kwa hiyo unaweza kumbe kushinda mchana kutwa bila kuvuta sigara. Sasa zoezi hili unalo kwa muda wa mwezi mzima. Kwa hiyo huu ni mwezi wa mabadiliko, unaweza kubadilika. Na yote haya Allah ametuletea ni kwa sababu Allah anatuonea huruma, anatutakia kheri. Hili la kuacha pombe, kuacha sigara, kuacha kutongoza, kuzini, wote ni ucha Mungu. Mtu akiacha kwa ajili ya Allah ndio ucha Mungu wenyewe. Kwa hiyo Allah anataka tuwe wacha Mungu ili akatuingize peponi, maana peponi haingii mtu yoyote yule asiyekuwa mcha Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, usione tabu Ramadhani kuja, ifurahie, fanya mambo yako ili upate mambo mazuri. Kwa leo tutaishia hapa, tuonane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ibn Jazar TV.